Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV. Naomba nikukaribishe tena siku nyingine na katika somo jingine, somo ambalo tunaendelea nalo ambalo Bwana ametupa linaloenda kwa ujumbe mmoja tu wa ujumbe wa siku za mwisho, na tuko katika somo jingine ambalo Mungu ametupa linaitwa zikimbie au ikimbie ibada ya sanamu. Ibada yoyote ya sanamu ni mtego wa Ibilisi ili apate kunasa mabilioni na kuwapeleka jehanamu. Shetani, ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 19, utaona pale wameorodhesha matendo ambayo ni dhambi. Sasa miongoni mwa yale matendo kuna dhambi ambazo mtu anazifanya kibinafsi. Utaambiwa hasira, wivu, chuki, ulevi, uongo na vingine vyote, lakini na ibada ya sanamu. Kwa hiyo shetani alipoona kwamba katikati ya watu wa dini au watu wa dunia kuna watu ambao akiacha ulevi peke yake hatawapata, akiacha uzinzi peke yake hatawapata. Kwa hiyo akafanya hila kama alivyofanya wakati wa Daniel. Daniel alifanya kazi katika nchi ya ugeni kwa Nebukadreza. Kwa wale watu wa ile nchi walimwonea wivu, kwa hiyo wakatafuta namna ya kuweza kumgombanisha Daniel na mfalme ili akifukuzwa basi ile nafasi ichukuliwe na wao, yani na mzawa. Kwa hiyo ukisoma Danieli sura ya 6 utaangalia walikaa kikao wakaulizana tutampataje Danieli. Wakachunguza kwenye uaminifu, Danieli kila mahali alikuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo mwishoni wakajadiliana, mmoja akapata wazo akasema huyu hatutaweza kumpata isipokuwa tukipitia mlango wa dini yake, kwa sababu wanajua yule alikuwa ni Mwebrania. Kwa hiyo wakapata akili kwamba wakiwaza wamshauri mfalme ainue sanamu. Akishainua sanamu alafu akitangaza watu wote waiabudu sanamu, kwa kuwa hawa ni Waibrania hawataabudu sanamu, kwa hilo ndio liwe kosa, na walifanikiwa. Kwa hata shetani katika maisha ya leo ameona kuna watu ambao sio walevi, kuna watu ambao sio wachawi, kuna watu ambao hawajawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, inamaanisha sio washirikina, na dhambi nyingine ndogo za kibinafsi hawafanyi. Kwa akajiuliza nitawapataje hawa kiurahisi? Basi akaona, akafuata wazo lile kwamba hawa nitawapata kupitia dini zao. Kwa hiyo akaamua kutengeneza sanamu na kuzipeleka duniani katika maisha ya kawaida. Leo tunapata sanamu kama mapambo. Mapambo yote tunaona wanaume wanavaa kama chain, lakini mwishoni unaweza kuwa na nge au na mjusi, mdudu yoyote yule, lakini bora tu ikawa ni pambo mwanaume au hata ni mwanamke, pamoja na kacha. Ya mapambo yote unayoyaona yote ni vinyago. Na kwa wanawake si hereni, cheni, vile vyote shetani amevileta kwa ujanja, iwe ni sanamu ili wapate kumkosa Mungu. Lakini wengine akaamua kuwapelekea kwenye dini kabisa, ili kwa kukosa, inawezekana mle ndani kuna watu ambao sio walevi, sio wachawi, lakini akiwapelekea sanamu kwa kosa tu la kupiga goti mbele ya sanamu wataenda motoni. Kwa sababu naomba unayenisikiliza unielewe wazi, hakuna mtu anayepiga goti mbele ya sanamu ambaye anayeingia mbinguni hata mmoja. Kwa ikiwa ni dini zima, basi hakuna anayeingia mbinguni hata mmoja. Mungu ni mwaminifu, analiangalia neno lake. Kwa yake alisimamia neno lake, basi ulisimamia neno lake na huwa inakuwa hivyo. Kwa leo tunaendelea na hilo somo, na jana tuliangalia maana ya sanamu, tukaangalia aina za sanamu, na kwenye upande wa aina za sanamu tukasema kuna zile zinazokuja kwa jinsi ya kiroho. Kwa mfano, unapowaza kufanya uzinzi, ile ni ibada. Unapotoelea au ukaota ndoto usiku unafanya uzinzi alafu ukaifurahia ile ndoto, tayari umeabudu sanamu. Kwa hiyo ni sanamu ziko ni dhana pana kidogo. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho iko hivyo, mawazo machafu, uharibifu wote unaofika, hizo ni sanamu kwa namna ya kiroho. Lakini zile za kimwili na ziko za kimwili pia. Na za kimwili tulisema, tulianza kujifunza somo lililotangulia, kipindi kilichotangulia, tulisema ziko za aina mbili, zile ambazo shetani amezileta moja kwa moja, ambazo hata mtu akadai kumuuliza hiki ni nini, atakwambia ni sanamu. Atakwambia labda ni sanamu ya mheshimiwa fulani, au sanamu ya Bikira Maria, au sanamu ya fulani. Kwa hizo zipo na zinaabudiwa, na ziko nyingine ambazo shetani amezileta kwa muundo wa mapambo, na hizi zimeenda hata kwa Wakristo.
Naomba nieleweke, ninaposema Wakristo katika somo hili simaanishi mtu wa dini. Kwa mfano, mtu yote ambaye anapiga goti mbele ya sanamu, huyu sio Mkristo. Ninapozungumza Mkristo ni yule mtu ambaye anazingatia mambo matatu. Moja, amemwamini Yesu Kristo, amepokea neema ya wokovu, amebatizwa sawasawa na Injili ya Yesu Kristo, halafu anapambana kuishi maisha matakatifu. Huyo ndio Mkristo. Lakini katika kile kipengele cha utakatifu, shetani anajitahidi kuwa najisi kwa kuwaingizia vinyago. Kwa hiyo leo tukaona tuachane na hizi sanamu za moja kwa moja ambazo mtu ukimwambia hii sanamu ya nini, anakuambia ni sanamu ya Yesu, alafu anapiga magoti mbele kuabudu. Leo tuzungumzie hizi sanamu ambazo shetani amezipenyeza mpaka kwenye makanisa yaliyoshika kweli na yaliyohubiri habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kwanza niseme kwamba kwa Mkristo ambaye uko katika makanisa yanayohubiri wokovu na unaamini kwamba umeokoka, lakini unapojipamba kidunia, unapovaa hereni, unapovaa mapambo ya vito, mapambo ya madini, dhahabu, vito na vitu vya thamani, wengine wanavaa mawigi, wanawake wengine wako makanisani wanavaa suruali. Mwanamke unapovaa suruali uko uchi mbele za Mungu. Naomba nisisitize, hata kama ni mwanakwaya, hata kama ni mchungaji, ni makufuru, hautaiona mbingu. Lakini unapozungumza kwa habari ya mapambo, basi pamoja na nywele za bandia, kope za bandia, kucha za bandia, hivyo vyote ni shetani ameviingiza kama vinyago, na vyote vinaingia kwenye kundi la sanamu ambazo zinakuja kuunajisi mwili wa Mkristo. Jambo la msingi tunataka tufahamu kwamba mwili wa Mkristo au ukisoma Biblia wa Korinto wa pili 6:16 nasema, je, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Sasa hekalu lina maana mbili. Maana ya kwanza ni mwili wa Mkristo. Mwili wako wewe ni Mkristo, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hautakiwi uchanje chale, wala hautakiwi uveshe sanamu yoyote. Alafu pia hautakiwi kuchora tattoo. Kusoma vizuri utasoma kitabu cha Walawi sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 3, lakini pia ukisoma Wakorinto wa pili hiyo 6:16 nasema pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu. Kwa hiyo mwili wako wewe Mkristo usiuveshe sanamu yoyote. Ninapomaanisha sanamu ni zile wengine wanavaa shingoni wananing'iniza, wengine wanavaa kama mapambo, wengine wanavaa kama pambo la kidini, wengine wanavaa kama mapambo kama cheni, hereni. Hivyo vyote viko kwenye kundi la vinyago kama tutaenda kuona somo letu leo. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa takatifu la Mungu lililoko Songea mjini, ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Na nimependa kuwakumbusha wale ndugu ambao uko Songea, basi unaweza ukakaribia tukajumuika pamoja, kwa sababu tayari tunalo tawi la kanisa takatifu la Mungu Songea. Pengine umesikiliza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya unaoenda kwa jina la vyumba, ushuhuda wa vyumba 361 vya kuzimu. Kama haujauona basi, haujausikiliza basi nikusihi usikilize. Kuna maswali mengi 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 ambayo yalikuwa yamekosa majibu miaka mingi, lakini kupitia mtumishi wake basi Mungu ametupa majibu ili tupate kujisafisha na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo naomba kwa leo tujifunze wazi kwa Mkristo ambaye umemwamini Yesu Kristo na umepokea neema ya wokovu, basi unatakiwa ufahamu kwamba unakijipamba kidunia, kuvaa mawigi, kuvaa cheni, reni, vikuku, pete, vyote hivyo ni ibada za sanamu na hautakiwi kuvaa. Kwa hiyo mwili wa Mkristo, hata yule Mkristo wa kidini anayevaa nani shingoni akasema imebarikiwa na mchungaji, hapana. Huwezi, kitu ambacho Mungu amekikataza huwezi ukakibariki halafu kikawa chema. Serikali imekataza bangi, huwezi ukaibariki bangi. Hatuwezi tukachukua bangi tuseme mchungaji aiombee bangi alafu tuvute washirika tuseme sio shida kwa sababu mchungaji ameiombea. Hapana. Kitu ambacho Mungu amekikataa, amekikataa. Hakuna mwingine anaweza akabadilisha neno la Mungu. Kwa hiyo leo tunaenda kujifunza kwamba achana na ibada za sanamu, sio zile tu za kwenda kupiga magoti kwenye mapango, kutoa sadaka kwenye zile sanamu za moja kwa moja, wengine wanaziita sanamu za Maria, za nani, za nani, za nani. Hapana. Hata kuvaa mapambo, kuvaa hereni, kuvaa vikuku na takataka nyingine, vyote pia ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo leo tutaendelea kwamba haya mapambo ni vinyago, na nitaomba nimwombe Mungu wetu kwa ajili ya somo letu. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kuanza, tunapoenda kuhitimu. Roho Mtakatifu kwa mwalimu wetu, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru, amen. Tutaanza kwa kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 35 Nikuombe uwe na Biblia, na kama hauna Biblia basi jitahidi nunua Biblia. Ukiwa una simu ya shilingi 50,000, simu inayolingana na uthamani wa Biblia, halafu hauna Biblia, utaikosa mbingu. Naomba fanyia kazi hilo jambo na uwe na Biblia yako. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 35, ukisoma vizuri kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma kwa haraka kidogo, nitamata mbio mbio kidogo. Sasa Mungu akamwambia Yakobo, ondoka panda kwenda Betheli, ukakae huko ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea wakati unamkimbia ndugu yako Esau. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika miji iliyowazunguka. Kwa hiyo Yakobo wakati anaenda kumwabudu Mungu wake, anawaambia watu wafanye maandalizi kwa ajili ya ibada. Basi akawaambia ondoeni miungu ya kigeni. Unaposema miungu ya kigeni kwa lugha nyingine ni vinyago, kwa lugha nyingine ni sanamu. Na unaona hapa wale walioambiwa wakaenda kutoa, Biblia inasema pete zilizokuwa masikioni mwao, wakimaanisha hereni na vikuku na takataka nyingine zote. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 pia wakati taifa la Israeli wakiwa njiani pamoja na mtumishi wa Mungu Musa, Mungu pia wakati anahitaji kuongea nao aliwaambia watoe, wavue vyombo vyote vya uzuri. Tukisoma kuanzia ule mstari wa tatu kwa haraka haraka, anasema wafikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima Horebu hata mbele. Kwa hiyo Mungu pia aliwaambia ili aweze kuwasogelea wakati wa hawa wanadamu. Hata sisi tunapotakiwa kumkaribia uso wa Mungu lazima tujitakase. Kwa hata hawa walipotaka kuwaambia, sehemu nyingine walipomwambia Musa tunataka na sisi tumsikie Mungu, akawaambia wajitakase, wafue mavazi yao, wajitakase, waoge, wajitenge na wake zao au waume zao kwa muda wa siku 3. Ilikuwa ni namna ya utakaso wakati wa Agano la Kale uliokuwa unafanyika kimwili, lakini hapa anawaambia wavue vyombo vyao vya uzuri. Kumbe ili mbele za Mungu hivi ni vinyago, ndio maana hakuviridhia. Hakuambia wavue mavazi kwa sababu sio shida. Ingekuwa ni shida basi angewaambia wavue. Naona hata huko kwenye jamii wingi, watu wengi mtu akifa alivaa mawigi huo wanamvua na nini, kumbe haisaidii, kwa kuwa alipokuwa hai alikuwa anavalia mawigi takataka aliweka kichwani mwake, basi ataenda kuzitolea hesabu siku ya hukumu. Kwa ukisoma hivyo vitabu viwili utaweza kuelewa vizuri kwamba mapambo ya vito kwa mujibu wa Biblia na kwa Mkristo ni najisi, ni vinyago, ni sanamu. Mwingine anaweza kuona ni somo jipya, sio somo jipya. Kanisa au niseme kanisa linalohubiri wokovu hata Tanzania lililishika hili andiko, lakini kuanzia mwaka wa 2000 kuendelea, wakati ambapo shetani aliharibu, aliingilia kati mifumo yote ya kimaisha, kwenye elimu, kwenye michezo, kwenye miziki na kuharibu kote, basi aliingia mpaka kwenye vyuo vya theolojia. Kwa hiyo hata wachungaji walioanza, ukikuta wachungaji kuanzia mwaka 2000 kurudi nyuma, injili yao ina utofauti na wale walioanzia 2005 kuja huku juu. Hawa 2005 kuja huku juu, hata Yesu kumuita Sir Jesus sio shida kwao. Utakuta kuna wachungaji wa kike lakini hawakuwepo kabla, na hao wa kike utakuta wanakuja hata na suruali madhabahuni, wanasema sio shida, Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Si kweli, Mungu anaangalia utakatifu, ni kwenye vizio vyote vitatu, mwili, nafsi na roho. Ndio maana anasema jitakaseni dhambi zenu za mwili wenu, roho na nini na nafsi, ili mpate kuwa kamili hata siku ya kuja kwake nani, kuja kwake Bwana. Kwa hiyo hawa ni na shetani ameleta wachungaji wengi wakati tutajifunza katika somo linalofuata la mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote ili watu wote waende kuzimu. Mungu ametupa vitu vingi, tutajifunza vitu vingi, kwa ni kuandae, jiandae kwa ajili ya kujifunza. Sasa twende jambo jingine. Tunasema kwa kuwa mwili wa Mkristo ni hekalu la Mungu, Hautakiwi uveshwe kinyago cha aina yoyote. Na naomba nisisitize hapa, pengine wewe ni Muislamu na leo hii ukisoma Qur'ani 43:61 inakutaka wewe Muislamu umwamini Yesu Kristo. Sasa Muislamu ukimwamini Yesu Kristo maana yake inakulazimu uwe Mkristo. Kwa hiyo ukienda mahali popote, dalili mojawapo ya kujua hii ni imani potofu, ukiingia kwenye hekalu lolote, jengo la ibada, ukikuta kuna sanamu hata moja, hata kama ni kipande cha sanamu, ondoka haraka hapo, Mungu wa kweli hayupo, ni upagani unaoendelea. Jambo la tatu ni kwamba mwanamke wa Kikristo anayejitazamia mbingu hupasi kujipamba kwa mapambo ya vito, na tutasoma waraka wa kwanza Timotheo sura ya 2 mstari wa 9, lakini pia unaweza ukasoma waraka wa kwanza Petro sura ya 3 kuanzia mle mstari wa 5 hadi wa 9. Iko wazi, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kuvalia kujipamba kwa mapambo ya dhahabu, vito vya thamani, nguo za thamani za nasa na mambo mengine kadha wa kadha. Haya mambo yalishikwa vizuri na kanisa, lakini kuanzia mwaka 2005, liangalie kanisa mwaka 2007 kuja huku ni wakati wa uharibifu. Lakini kurudi nyuma, hata kabla nikiwa kwenye dini yangu, nikiwa ninachungulia kanisa, nilikuwa tunaona hata kusuka nywele zao hizi za asili walikuwa wanaona ni dhambi. Lakini leo wameibuka wachungaji wanasema hamna shida, ule ulikuwa ni ushamba. Hatujui kama roho waliokuwa wakati ule alikuwa ni mshamba au la. Lakini Biblia ni hii, haijabadilika. Mungu ni yule yule jana, leo na kesho. Kwa hiyo shika neno lake upate kuwa ujasiri siku ile ya kusimama mbele zake. Jambo jingine tunasema ukiwa ndani ya kanisa linalohubiri kweli ya Mungu, lakini bado unajipamba kwa mapambo hayo ya kidunia, hautaiona mbingu, hautaiona mbingu. Kanisa ni kama vile shule, inakusaidia na msaidia mwanafunzi kufikia malengo yake. Kwa hiyo wale wanaofuata, wanaosikiliza yale mafundisho ya kweli na kuyaishi ndio watakaoingia mbinguni. Lakini wewe ukienda pale unafundisha kweli, lakini wewe binafsi, kwa mfano kuna wanawake wengi wakirudi majumbani wanavaa suruali, wanavaa mavazi ya aibu, wanavaa vimini, lakini kanisani wanakwenda tena, wengine ni viongozi, wengine ni washirika waaminifu, wake za wachungaji. Lakini nikuambie kitu kimoja, hautaiona mbingu. Mungu ni mwaminifu sana, analiangalia neno lake kuliko chochote. Kwa hiyo jihadhari, chukua nafasi yako. Unapojipamba wewe uko kanisani unajipamba kidunia, kwa mfano nikianzia kuanzia nywele za bandia, kucha, mawigi wenyewe wanaita, unapaka wanja uso wako kama Yezebeli na vitu vingine vyote. Hivyo vyote shetani amevileta kwa ajili ya makahaba. Kwa unapovaa, unapojiunga na kutumia vitu vya makahaba, na wewe unafanyika kuwa kahaba wa namna ya rohoni. Hata kama hujaenda na mwanamume kuzini naye kitandani, pale unapopita, unapomvutia kwa ushawishi wa hivyo vitu, anapozini na wewe tayari wewe ni kahaba na hautaiona mbingu. Usoma vizuri zaidi, naelewa kwamba mwanamke wa kwanza kujipamba ni Yezebeli. Kwa hiyo unapojipamba kama yeye, unakuwa chini yake, unakuwa chini yake. Yeye ana hati miliki ya wanawake wote wanaojipamba. Kwa hiyo wanawake wote wanaojipamba kidunia wako chini ya Yezebeli. Ndio maana waraka wa Yohana anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani, maana mambo yaliyomo duniani ni tamaa ya macho na haya mapambo yote. Muulize mwanamke yote, lengo la kujipodoa, lengo la kujikoboa ni nini? Atakwambia ni kuwavutia wanaume. Sasa hilo sio kusudi la kibiblia. Mwanamke mcha Mungu hawezi kufanya hicho kitu. Ndio maana tunatarajia mtu aliyeokoka mwenye Roho Mtakatifu hawezi kuvalia wigi, hawezi kuvaa kope, haiwezekani. Ndio maana mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi wala hawezi, kwa kuwa uzao wa Mungu uko ndani yake. Kwa ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 utamuona Yezebeli ndio aliyokuwa wa kwanza kupaka wanja uso wake, halafu akajipamba mapambo ya kichwani. Kichwani kuna mapambo mengi, kuna hayo mawigi, kuna marasta, sijui mna vile vinani vyenye rangi kama za Bob Marley, ziko nyingi tunafungia fungia, kuna vikorokoro vingi ambavyo vinawekwa huko. Kwa hiyo vyote hivyo mwanzilishi ni Yezebeli. Kwa ukijinakshi kama yeye, basi uko chini yake. Maana anasema naye nani mmoja njia moja, watu wawili hawawezi wakaenda njia moja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo wewe ukienda njia moja sawa na Yezebeli, wewe umepatana na Yezebeli, na siku ya hukumu utakuwa upande wake. Niombe ni wasi wanaume kidogo. Wanaume, ukimuona mwanamke yote amevaa nguo nusu uchi, amevalia nguo mnato wenyewe unasema sutetema suna nini, anatembea kwa madoido, amepaka wanja midomo yake, amevaa kikahaba, basi wewe ufahamu ni shetani yuko ndani ya mtu. Kwa hiyo ni simba yuko mawindoni. Jitahidi sana asikunase kwa kope zake, kwa sababu ana nguvu za ushawishi kwenye macho yao waliopewa na mama yao Yezebeli. Usifikiri ni wa kawaida. Wako wengine ni mapepo kabisa, lakini wako wengine ni wanadamu wa kawaida, ila wakaiga tabia za kipepo. Kwa hiyo mapepo ya ukahaba yakawavaa. Kwa hiyo leo wanafanya mambo wakiwa nusu na akili zao timamu, nusu wanaongozwa Na Ibilisi. Kwa hiyo jitahidi sana asikunase kwa kope zao, maana hawa ni watumishi wa shetani na huwa wanakosa usingizi. Mwanamke wa aina hiyo akipita mbele ya wanaume, anachokitarajia kama walikuwa wanacheza karata, anatamani aone wameacha kucheza karata, wanamwangalia yeye, ndio hapo anajisikia. Na ikitokea hamjamwangalia, anaweza tena akaenda akarudi akarudia tena. Ikitokea hamjarudia, hamjamwangalia, kama kuna rafiki mmoja anaweza akaja kuuliza, hivi mimi ni mbaya sana, mbona nimepita hapa na amsha hamjanitazama? Mjue huyo ni simba yuko mawindoni. Kwa hiyo mwanamume uwe na akili. Tusome kidogo kitabu cha Mithali. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 23, nisome kwa haraka, nikimbia kidogo. Ukisoma kitabu cha Mithali kina hekima sana. Hiki kitabu cha Mithali ni kwa ajili ya kupata hekima. Ukisoma kitabu cha Mithali sura hii ya 6 kuanzia ile mstari wa 23 nasomeka hivi, nasema, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu na njia ya uzima, ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Na ukirudi kwenye Mithali sura ya 4 mstari wa 16 anasema, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Kwa hiyo wanawake makahaba wanafanya hiyo kazi na wanakosa amani sana wasipokufanyisha dhambi, wasipomtenda dhambi, wanakosa sana nini? Wanakosa sana amani. Lakini pia kuna kitabu cha hekima sana, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 ule mstari wa 14 anasema, wana macho ya kikahaba yanayohadaa roho za watu wasio na nguvu za kiimani. Kwa hiyo hao wanapita mijini, wanapita kwenye mitaa, wanaume wote ambao hawana nguvu ya Mungu wanapowaona, wana wale wenye mapepo ya uzinzi. Mwingine utasikia, kwa hali hii naenda kuuza shamba, na kweli anawafata, wanaenda wanafanya uzinzi, na ndivyo wanavyochinjwa. Ukisoma Mithali sura ya 6 anasema, nilipotazama nikamwona mwanamume mjinga amesimama njia panda, kisha nikamwona mwanamke mkorofi mwerevu ambaye miguu yake haitulii, mwenye aliyevaa mavazi ya kikahaba, akamkuta akaanza kumshawishi. Ndivyo inavyokuwa mitaani na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo naomba nisisitize hapo kwamba mwanaume uwe na akili. Ukiona mwanamke anajibembeleza, anakushawishi kwa mavazi yake, basi ujue ni simba, ni shetani yuko mawindoni, anaenda kutafuta mtu ili apate kumeza. Na nisisitize kitu kingine kwa mwanamke Mkristo, hutaki kutoboa masikio yako. Unapotoboa masikio yako unajiingiza katika utumwa. Kasome Kumbukumbu la Torati 15:15. Kutoboa masikio ilikuwa ni alama ya utumwa, na Mungu aliwaambia Wayahudi wafanye hivyo kwa wale watumwa ambao wanataka kuishi nao milele. Sasa utakapokufa shetani atakudai, kwa sababu Biblia inasema mtumwa hata rithi pamoja na muungwana. Kwa unapojitia katika hiyo alama, unajitia katika utumwa wa kiroho, shetani atakudai kwenye ule mlango wa mbingu. Kwa hiyo uwe na akili, usijitie utumwani wewe mwenyewe. Wapendwa, kitu chochote ambacho Mungu amekiumba, ukikitumia kinyume na kusudi la Mungu kukiumba, unaingia katika hali ya dhambi na kukosa. Kwa mfano, tendo la ndoa si dhambi kwa kila namna, hapana. Kwa wanandoa sio dhambi, lakini ukilifanya kabla ya ndoa ni dhambi, na ukilifanya linaitwa uasherati, na ukilifanya nje ya ndoa linaitwa uzinzi, na utakwenda jehanamu. Kwa hiyo kitu chochote ukikifanya kadiri Mungu alivyokusudia si dhambi. Kwa hiyo hata mapambo, Mungu hakukusudia mapambo kwa ajili dhahabu kwa ajili ya kutengenezea mapambo. Dhahabu ilikuwa ni kwa lengo la mwanadamu atengeneze nyumba ambazo watakaa hapa duniani milele yote. Ukisoma lakini baada ya kosa la Adam, mwanadamu alipoteza baraka nyingi ikiwemo kumiliki. Kwa hiyo shetani alitubia vitu vingi sana, ikiwemo hata madini yaliyowekwa ardhini kwa ajili ya kutuwezesha kuweza kujenga nyumba zitakazodumu milele. Ukisoma Zaburi ya 115 mstari 16 anasema mbingu ni za Bwana, lakini nchi aliwapa wanadamu ili waitawale. Kwa lengo Mungu alitaka tuishi milele, kwa tungetumia dhahabu kujenga majengo yatakayodumu milele. Baada ya dhambi, shetani akaziiba dhahabu akaenda akazificha. Ukisoma Isaya 45 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuonesha mali za giza, mali za hazina iliyofichwa mahali pasiri, mali za gizani. Kwa hiyo akaficha, leo shetani akaficha dhahabu, akaficha madini ya vito. Leo hii watu wengi wanapoona kufanya ili apate dhahabu lazima akamwabudu shetani. Akitaka kupata mali mwanadamu anamwabudu shetani ndipo apate. Kwa hiyo hata dhahabu inapotoka duka, inapotoka kiwandani, inapofika dukani, shetani anaimiliki kwa wizi, kwa ameshavuvia mapepo. Ndio maana pete hata hizi za ndoa, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya pete. Umepita kwenye imani ambayo haina nguvu ya kuvunja maagano yaliyo kwenye pete.
Kwa hiyo ile jini ambayo iko kwenye pete anaanza kuharibu ndoa na ndoa inavunjika. Ndio maana tukasema pete kwa ujumla wake, hebu tuviache kwa sababu vimeharibu, vina madhara makubwa kuliko faida. Lakini pia usome hiyo Isaya 45 mstari wa 3 utajua vizuri kwamba tuliibiwa hivyo vitu kama vile shetani alivyojaribu kumshawishi Yesu, angalia fahari hii, ukiniabudu nitakupa. Ndivyo alivyowashawishi wanadamu leo. Leo wanaoenda kujiunga na shetani ndio utaona wanapewa vitu vya thamani, wanapewa cheni za dhahabu, wanapewa vitu vya thamani kubwa vya dhahabu. Lakini dhahabu nyingine shetani akaamua ili atunajisi, akaamua kuzileta duniani kwa njia ya mapambo, na hizi zimeingia hata makanisani. Kwa hiyo Mkristo usiwe mjinga. Kitu chochote ambacho Mungu alikiumba ukikitumia kinyume na makusudi ya kuumbwa kwake inakuwa dhambi kwako. Kwa hata mapambo hivi vitu vya vito Mungu hakuweka kwa ajili ya mapambo. Hebu tusome kitabu cha Ezekieli sura ya 7 ule mstari wa 19. Anasema hivi. Tukianzia mstari wa 18, tena watajifungia nguo za magunia na utisho utawafunika na aibu itakuwa juu ya nyuso zote na upaa juu ya vichwa vyao vyote. Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Na uzuri wa pambo lake yeye aliweka katika enzi, lakini wao walifanya sanamu za machukizo yao na vitu na vitu na vitu wakafanya na vitu vyao vichukizavyo ndani yake. Ndiyo maana nimeifanya kuwa kama kitu cha unajisi kwao. Kwa hiyo ukisoma ule mstari wa 20 anasema, na uzuri wa pambo lake yeye aliweka katika enzi, lakini wao walifanya sanamu za machukizo yao. Kwa hiyo dhahabu hili tuliokuwa ardhini kwa ajili ya ujenzi wetu, shetani akatupokonya, lakini hata ile ambayo iko mbinguni kwa ajili ya enzi tutaikuta. Wale watakaoingia, utakaopambana utaikuta. Lakini hii ambayo shetani ameiba alafu anaileta kama mapambo, tafadhali ikimbie, iogope, ni sanamu. Kama unaweza kutumia kwa ajili ya ujenzi okay, lakini sio kwa ajili ya kunajisi mwili wako. Mwili wako ni hekalu takatifu, hautakiwi kuvesha kinyago chochote. Na ukishupaza shingo leo duniani hapa, jipambe kwa mapambo ya vito na vya thamani, lakini ukifa, badala ya mapambo ya thamani utapewa uozo na uharibifu. Kasoma kitabu cha Isaya sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 16, imeelezwa vizuri sana kwamba siku hiyo badala ya vitu vizuri, kama wewe hauna basi tunaweza tukasoma kwa haraka. Isaya 3, Isaya tatu, Isaya tatu, Isaya tatu sura kuanzia ule mstari wa 16, kuanzia mstari wa 16. Bwana akasema tena, kwa sababu binti ya Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga za miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikioni na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na madalasini na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na vitani vizuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizokaushwa vizuri upaa, na badala ya kisabau na magunia. Kwa hiyo anazungumza hapo kwamba wewe leo jipambe hivyo, lakini utatupwa jehanamu. Ukienda jehanamu kutakuwa na uzuri tena, bali uvundo na uharibifu. Kwa hiyo naomba nitamatishe kipengele chetu kwa kusisitiza, wewe Mkristo, wewe mtu unayejiita Mkristo lakini unapiga goti mbele ya sanamu, na unajua kabisa hii ni sanamu ya, umedanganywa, ni sanamu ya Yesu wala au sanamu ya Maria. Sio sanamu Maria, yule hata anajitokeza sio Bikira Maria, sio Mariamu ambayo unadanganywa, ni Malkia wa mbingu, sio Mariamu.